Katika maisha kila kitu hutokea kwa sababu maalum. Na kila mtu unayekutana naye huja kwa sababu maalum pia. Kila kitu kina sababu. Zingine ni baraka na mengine ni mafunzo. Naitwa Mary, ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Dodoma. Na ninamshukuru Mungu, huu ni mwaka wangu wa mwisho hapa. Mimi ni mmoja kati ya wanachuo ambao wanajaribu kutumia fursa vizuri. Kama mwanafunzi, sikusita kujitafutia riziki kwa biashara ndogo ndogo. Kama Waswahili wanavyosema, mwanzo mgumu. Mwanzo wangu katika biashara zangu haukuwa mzuri. Jamani, mambo.
Hey. Rafiki zangu, tumetoa na ubuyu safari.
Yaani huyu mwanamke sijui anajenga kisirisiri au anapata faida.
Ajengilie wapi? Faida itoe wapi? Yaani kama wewe Yana una nusu ya mtaji wake.
Halo. Hey, hata kama yani wewe kutwa kamtaji kenyewe kama nati kutwa kukopesha kutwa, hata Bakhresa angefika hapo alipofika. I say, hebu msilete hizo habari.
Tusubiri tuone, labda mwenzetu tutakuja kuwa bilionea.
Wewe bilionea bongo. Nipe chochote hapo nimonje. Na kwanza simlipi.
Hiyo hapo usimtaje mwenzangu.
Wewe hebu lete bana. Ndio huko.
Nini ubuyu? Oh, Mary. Jamani. Umekuja na vitu vizuri, umejitahidi. Kweli umeamua.
Shoga yangu umeleta vitu ambavyo roho inataka.
Ndio najaribu jaribu tu jamani.
Na huu mzigo utaisha haraka kama unauona.
Ndio mniungishe sasa.
Usijali mami, tutakuungisha.
Yaani wapigieni watu wangu na wadai hapa. Jeni, mambo. Nilikuwa nakumbushia kuhusu ile hela yangu, unakumbuka siku ile umechukua biskuti? Kuomba lini sasa? Sawa. Halo Jessica, mambo. Hivi unakumbuka nakudai? Siku ile ulichukua. Jamani, kila siku unaniambia hivyo hivyo. Kwa
Shoga yangu, samahani, nitakulipa hela yako soon. Nisema saa hizi kuna mambo ambayo yameingiliana nikashindwa kukulipa, ila vitu vyako ni vizuri.
Yaani na wewe nayo majibu yako ndio ya kila siku. Yaani wengine wanakatisha tamaa na wewe ndio umezidi sasa jamani. Na kuvumilia lakini sasa mwenzio biashara. Ila sawa tu, sasa tumezoea. Jamani. Mara zote nilijitahidi shughuli zangu za kibiashara zisiharibu maendeleo yangu kimasomo. Nilijitahidi kuhudhuria vipindi vyote bila kukosa, na nilihakikisha nashiriki ipasavyo darasani kwa kuuliza maswali, kujibu na kuhakikisha naelewa kwa kiasi kikubwa niwapo darasani.
Okay, so today we are be discussing about the matters which are facing our countries, more especially about the political issues. But I think you, as the Tanzanians, you might have something to add. So if there is someone who can have an addition to that, you're welcome. Yes, anyone? Yes.
If we all here prepare ourselves, have a good sense to judge those leaders who are in leadership right now, I think it will be a good achievement later on, because you just can't imagine if we all here prepare ourselves to be good leaders for the future, then we probably kind of have a very kind of politics in our country. And I think let's unite. Let's think that we can. Let's think that we are responsible to make this happen. His name is Isaac. Ni mwanafunzi mwenzetu pia, lakini ni miongoni mwa watu ambao hawakuwa na mambo mengi hapa chuoni. Ratiba yake ilikuwa ni kusoma na kusali tu. Hakujishughulisha na shughuli nyingine yoyote. Isaac hakupenda kujichanganya na watu wengine, wala hakupenda kabisa kuzungumzia kuhusu maisha.
Vijana, habari za muda?
Ah, Isaac.
Ah, Mr. Evans.
Kwema?
Naona una peruzi peruzi hapo.
Eh, bwana, si unajua tena.
Ndio. Ase?
Mwanangu nakubali.
Mambo si mabaya. Naona hata ona stori za USA, eh?
Ah, jamaa. Ah, ameanza asubuhi mpaka hapo sasa hivi unavyoona.
Ah, ise.
Nakubali mwanangu, jitahidi kinoma.
We jamaa.
Ndio.
Yaani wewe ndio kufika tu na kuanza tena kusoma.
Ah, hamna bwana Evans. Sasa mbona kawaida tu?
Baba, mwache
Ah, we baba.
Kwani kuna shida
mwenzako ameleta shida. Wewe ulikuja mwenyewe. Pambana na hali yako huko.
Ah, we jamani mashule shule.
Hebu nyie acheni bwana. Kwani kuna shida kufanya kitu naita shule?
Ah.
Kwanza hata Biblia imesema tumshike sana elimu, tusimwache ende zake.
Baba utatuua, utatuua.
Hebu mwacheni aisee. Maana akianza mahubiri hapa wengine hatuna sadaka.
Ah.
Oya jamaa, shakufunga nani hapo?
Huyu jamaa, yani wewe umefika sasa hivi mzee, hata kama ni kusoma huko kuna vitu vingine vinaendelea rafiki yangu.
Yui aisee, nataka ni unajua tena hii zila la salama hizi.
Sasa yui, kwani sisi hatuna yui? Wewe hichi chuo kizima wewe ndo na yui.
Hebu basi hebu niache tu. Yaweza kuwa hata nyie kidogo akili zenu zinachemka, lakini mimi lazima nipige msuli ndio.
Shakufunga goli hapa jamaa, shakufunga.
Huyu jamaa atatuua.
Shakufunga nani hapa?
Jamaa weka mwanangu, sikiza mabio tayari ushanipiga goli.
Sema sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu ni wewe mwenyewe, lakini tunakushauri pia, ushauri ni mzuri.
Je, nikupasusa. Narudi mchezoni hapo kwa jana. Ngoja nirudi mchezoni. Sikizia kitu, sikizia
Nani hayo?
Sasa mambo nataka nifanye nini?
kitu. Tena tupambane hapo.
Niende kilabu. Kwanza kuna faida gani?
Klabu? Ah, sio klabu, sio lazima uende klabu.
Kwanza kuna faida gani mwanadamu apate ulimwengu mzima afu aipoteze roho yake?
Baba kashaanza mahubiri huku.
Wengine hatuna sadaka huko aisee.
Ah.
Maana
Sema fresh baba, komaa, unaweza kuwa umetumwa na kijiji.
Haya bwana, mimi ngoja nikomae.
Eh, bwana uko wapi? Nimekuja hapa kitambo sikuoni rafiki yangu. Mission Town mwayo unazingua rafiki yangu. Dili la pesa inatakiwa mambo ende fresh na wewe ndo unakwamisha haya mambo rafiki yangu. Sijakuona navyosema. Wapi? Kwa nyuma.
Just like the sun, light up the earth, you light up my life.
Hebu kata kwanza simu. Kata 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 kata, nitakucheki. Kata kata babu, kata.
Just yesterday, you came around my way. You changed my horse in way.
Mambo.
Poa, mzima.
Mimi mzima, unaonekana una haraka, unawahi wapi?
Yaani sio na haraka kakaangu, nina haraka kweli. Naelekea huko mbele.
Sema not the case kwa sababu sidhani kama maongezi yetu tunaweza tukaongea sasa hivi, ila maybe ningepata namba yako kidogo, maybe nadhani tunge simplify kidogo.
Sasa namba yangu ya simu ya kitu gani ndugu yangu? Kwa kama una shida ongea haraka hapa hapa, mimi niondoke zangu. Namba ya simu siwezi kukuachia.
Yaani kuongea hapa sio tatizo, lakini sema kwa sababu unaonekana una haraka, nadhani ungenipa namba ya simu kidogo unge simplify na nisingekupotezea time.
Okay, it's fine. Nakupa namba. Lakini natumaini utaongea mambo ya maana tu. Iwe ni biashara, mambo ya kanisani.
Of course hiyo usijali, usijali, usijali.
Ukiongea mambo ya kipumbavu mimi nakublock.
No, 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 no.
Fine.
Yaani nahakikisha kuwa nitaongea mambo ya msingi na sitaongea jambo lolote la ajabu.
07 32 42
32 42 15 20.
15 20.
Ni save nani?
Mary.
Okay. Wow, jina zuri.
Ah, poa basi mimi nawahi.
Kwa hiyo nitakucheki basi baadaye.
Poa, bye.
Ah, poa. Wewe uniite shangirio.
Leo unamshasha, umeokota hela nini mzee?
Tala, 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 tala.
Kacheki. Unaona? Umeokota hela nini dingi?
Kai.
Unaona?
Ah, wanangu vipi?
Kwema dingi vipi?
Kama kaa.
Amshamsha nyingi sana nini?
Fresh. Au sio?
fresh vipi?
Eh.
Maana sio kawaida yako jamaa.
Ah, kawaida mwanangu.
Yaani nimeona mpaka meno yote nimeona. Hebu tueleze vizuri kuna nini?
Mwanangu nyewe ni washikaji wangu. Ngoja niwapange, sawa?
Haya, tupe habari dingi.
Kwanza na furaha.
Tupange.
Mwanangu wewe. Enezi amwezi mkamini. Kuna issue nilikuwa naifuatilia. Yaani nimeifuatilia kitambo.
Ishu ya hela nini?
Kitambo baba.
Ishu ya hela baba.
Leo nimefanikisha.
Sababu
Sio issue ya hela. Ah, ni issue ya namba.
Namba ya nani? Za Obama au
Unaanza kuzingua. Mwanangu si nimempata yule Mary?
Mary jamaa anatujaza.
Mary.
Namba za Mary wapi na wapi?
Kwanza mimi nilikuwa namfukuzia muda mrefu rafiki yangu.
Meli yule mama mchungaji.
Mary.
Meli mama mchungaji
Wao umpate.
Nampata unatujaza mwanangu, acha mambo yako.
Kwa muamini baba.
yaani Meli mama mchungaji kama
Mshamzika gari.
Nimesema hivi, kanipa namba asubuhi ninge yani
amekupa namba, sikia, kama amekupa namba yule Meli mama mchungaji akupe wewe namba wewe.
unajua wanangu.
Mimi natembea kwa magoti mpaka mjini.
Labda mshtue muda wa kipindi cha dini, labda muda wa kwenda kipindi cha dini amshtue.
Ngoja niwapange. Sawa.
Unatujaza upepo.
Yaani ni hivi sawa.
Asubuhi nimetoka Pindi. Nilipotoka Pindi nimekutana naye mtoto. Tumebonga, nikamwambia vipi, wewe una haraka sijui nini, nikamwambia cha msingi wewe ni game nini, li namba mimi niishi nayo good.
Na namba.
Sawa. Akanitoa li namba. Sasa ile nilikuwa natakiwa nije kusema sikuwa kuna pindi la ecology baadaye, kwa hiyo ikabidi niwahi kule, ndo maana sikuwapanga muda ule. Sasa nimetoka kwanza hata pindi baba nimeelewa.
Upo serious?
Jamaa sio kwa Meli yule.
Hamna mwanangu.
Sio kwa Meli yule.
Kwa muamini.
Madini dini?
Mimi siamini.
Amwamini.
Mimi siamini.
Sasa ngoja niwaonyeshe namba.
Madini dini?
Hivi mnadhani kuna ndege?
Tusikilizie mshikaji mwana.
Haya, ngoja. Tena iko juu baba. Mary.
Ah, kudadeki mwanangu, upo serious?
Hii hapa ni nini?
Ah, kudadeki.
Hii ni nini baba? Haya. Anatembelea magoti tuone.
I say mwenyewe sikuamini.
Mpaka Kariakoo.
Tembelea magoti tuone baba hii.
Sio hongera jamaa, sikuamini kabisa.
Sema unajua nini? Mimi nitaishi naye hivyo hivyo. Japokuwa sijui mama mchungaji ila
Jiandae na dini, kwenda dini.
Ila
hamna.
Vipindi vyote wewe yani.
jamaa, sikia nikwambia inabidi kidogo ubadilike.
Hamna, litafahamika tu huko mbele baba.
Lazima uhudhurie dini vya kutosha, sio?
Yaani itakavyokuwa na iwe. Ila yule mtoto lazima, mimi naambia lazima nifanye kitu.
Lazima kidogo ufuatie.
Lazima umchukue.
Mimi ndo Evans. Mimi nawapanga wanao, au sio?
Nakubali mkuu. Namna gani pale?
Piga basi, piga ibada nini pale.
Nimeshaanza kuzima.
Hatulazi zege.
Kuwa na maisha tofauti na wengine ni changamoto kubwa ambayo sikuwa naipitia peke yangu. Kuwa na ujasiri, nia na utulivu wa akili ndio suluhisho la kweli. Kama ilivyokuwa kwangu, kwa Isaac pia watu waliongea mambo mengi kuhusu mfumo wake wa maisha.
Wewe Isaac. Isaac. Hebu subiri kwanza.
Namna gani?
Mambo.
Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hivi Isaac, mimi nina swali soda.
Ndio.
Uko sawa kweli wewe?
Niko sawa.
Yaani hauna rafiki? Mbona muda wote uko peke yako?
Ah, hamna bwana. Mimi na marafiki nao wengi tu, ila tu sema ratiba zangu ndo zinanifanya nikae peke yangu muda wote. Maana mimi napenda sana kusoma vitabu, Biblia, shule, yani yeah, ndo hicho ndo kinanifanya nikae peke yangu muda wote. Kwa nini? Eh?
Mungu wangu.
Ndio.
Yaani kama zee jamani, nisamehe lakini mabegi, begi, mashati, manini, Biblia wewe zinakusaidia nini rafiki yangu? Wewe vijana wenzio mara moja moja vata viraba na wewe jinsi upendeze. Yaani mimi nakupenda ulivyo, lakini unanikata yani ulivyo. Jamani.
Asante bwana kwa maelezo yako. Naweza kwenda sasa?
Umekasirika hivyo?
Hapana.
Mimi nakwambia tu.
Asante, nashukuru.
Siku nyingine sasa uwe changamka changamka. Mimi nafurahi kukuona. Basi uchangamke.
Haya, asante. Haya, nashukuru. Nitafanyia kazi. Haya.
Kwani ni upande upi wa dunia niliopo mimi ambao Mungu hanioni kabisa mja wake kama anateseka? Biashara zangu haziendi, napoteza pesa na muda wangu. Hivi marafiki huwa nao sio kitu kabisa eh? Yaani badala wanisapoti, eti wananidhulumu kweli. Afu wengine nao wanakomalia eti wanataka urafiki na mimi. Da!
Mary, Mary. Mambo Mary, sijui unanikumbuka vile?
Poa. Sijui hata kama nakukumbuka. Ulikuwa unasemaje?
Okay, by the way sio mbaya. Mimi ndo yule mkaka ambao juzi ulinipa namba.
Hujajibu swali langu, ulikuwa unasemaje?
Okay, anyway. Of course kwenye situation siwezi nikakwambia chochote, ila kuna kitu kimoja tu ambacho nilikuwa naomba ni rafiki yako, just friends.
Mungu wangu. Yaani umenisimamisha hapa mchana wote hii unaomba urafiki. Wewe ulisikia wapi urafiki unaomba? Au Facebook? Hemu acha bwana. Tusome sawa?
Mary.
Nini?
Hata mtandao wenyewe unazingua, tucheke mpaka sasa bado unaload.
Kwenyewe kama inasoma vile, unaona?
Acha kusingizia mtandao wewe. Sema tu kwa kuwa Meli hajafika ndio maana mambo hayaendi.
Alafu Beti, kwa hiyo si unachukuliaje? Unachukulia kama vilaza au?
Kwani uongo?
Ah,
Tangu tumefika swali lile lile, full ku Google majibu hayaji.
Afu kweli, kwani Mary yuko wapi? Naona sijamuona.
Huyo Mary wenu huyo nimekutana naye huko kama mwehu, nahisi haiko sawa, sidhani kama atakuja hapo. Kwa hiyo pambaneni.
Ana utani huyo mama eh.
Sijui kama tutatoboa kwa kweli.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nina furaha sana jioni ya leo tunakwenda kujifunza juu ya ujasiriamali. Kuna maana nyingi tunaweza tukasema juu ya ujasiriamali, lakini ule uwezo wa wewe kubadilisha business ideas into money, huo ni ujasiriamali. Unapokuwa hapa chuoni kuna mambo mengi ya kufanya. Baadhi yenu mnasoma muda wote, lakini una mambo mengi ya kufanya. Chuo kikuu ni sehemu ambapo unajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima uangalie, upate mawazo mbalimbali ya kibiashara katika jamii yako na ubadilishe kuwa fedha. Usichague nini cha kufanya. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya ukapata pesa. Ninyi ni wakubwa, hamwezi mkaomba kila mahitaji nyumbani. Kwa hiyo leo tujitafakari na tuangalie jinsi gani mazingira yanayotuzunguka, matatizo haya tunaweza tukayabadilisha yakawa fedha. This is the basic and the core term ya entrepreneurship. Naamini baada ya hapa kila mmoja atachukua nafasi yake kuhakikisha anafanya jambo fulani. Kwa hiyo kuna muda unasoma, kuna muda unafanya biashara. Lakini hakuna biashara unaweza kufanya bila kumtanguliza Mungu. Kila kitu lazima umtangulize Mungu. Kila jioni njoo sali, asubuhi sali, unapopata muda sali. Mungu ndiyo ataonyesha biashara yako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Malaika na watakatifu wote wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nipende kuwatakia usiku mwema na masomo mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Mary, naomba tuzungumze kidogo.
Hamna shida.
Mary, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa, huko busy siku hizi huonekani.
Nakuona. Ubize wapi? Mimi mbona nipo sana?
Kweli yani hata huonekani.
Sio sana, lakini tunashukuru Mungu bado wazima.
Maisha?
Maisha.
Ah, mbona upokee simu?
Achana naye huyu, nitaongea naye baadaye.
Ah, okay, hamna shida. Vipi, semina umeelewa?
Semina nimeelewa vizuri kabisa. Shida ipo kwenye biashara zangu. Unajua nashindwa kabisa connect knowledge ya kwenye semina na biashara. Yaani zinanisumbua.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina, karibu sana.
Asante. Wazima?
Wazima kabisa.
Wazima kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yako kwema kabisa. Tunaendelea vizuri.
Mary, wewe umesema biashara zako zinakusumbua. Bora hata ungesema na mseminishaji yuko hapa angekusaidia kitu.
Na wewe utaniwi? Taweka tu sawa mwenyewe mambo yangu.
Anyway, hakuna kitu kizuri kama kuwa open. Shirikisha mawazo yako kwa mtu ambaye una uhakika atakupatia vitu positive. Lakini safari yote ya maisha hususan ya ujasiriamali haijawahi kuwa nyepesi. Kwa hiyo msichoke kujaribu, lazima mtatoboa, mtashinda.
Asante sana, tunashukuru.
Asante sana.
Kwaheri jamani.
Aya, asante sana.
Bye.
Karibu tena.
Nashukuru.
Usiku mwema.
Haya.
Mary, huyo basi anayekupigia ni yule ninayemfahamu?
Sidhani kama unamfahamu. Sidhani.
Ah, mimi nikajua ni yule ninayemfahamu, maana yule bonge la mfanyabiashara.
Hamna lolote. Huyu wangu hajui biashara, yeye bingwa tu kutafuta marafiki.
I say.
Bwana hawezi kuwa yeye.
I say, basi mimi nashukuru kwa muda wako, nikutakie siku mwema.
Mambo Mary?
Yaani wewe tena, Mungu wangu, sijui utaniambia nini. Bado unatafuta yule rafiki?
Hamna. Of course just ni salamu tu, hamna kitu kingine. Vipi, unaelekea wapi?
Naelekea hapo kanisani kufanya usafi mara moja.
Huku. Okay, naomba ningekusindikiza labda.
Eti unisindikize. Sema twende wote tukafanya usafi, unisindikize ndo kitu gani?
Sio mbaya, tunaenda tu.
Kweli?
Of course, sio mbaya.
Basi poa, twende.
Kumbe ndio huwa mnafanya hivi usafi.
Umeanza mambo yako, hebu fanya usafi. Kwa mwenyewe nawaza, room nimeishiwa maji, yani kutoka hapa inabidi nipite Kariakoo. Yaani na nilivyochoka.
Ha?
Sasa itakuwa
Yaani una mpango wa kupita Kariakoo?
nikapata maji ya kunywa.
I say. Yaani sijui kwa sababu haujasikia issue ya free delivery.
Nini?
Free delivery. Mama, kokote ulipo sasa hivi maji unayapata.
Alafu wewe?
Uwe room, uwe wapi, maji kweli kabisa.
Mimi kuna muda nakuona kama tapeli.
No, yani of course haina haja ya kupita Kariakoo. Maji unayapata kokote ulipo, uwe room, uwe wapi, sijui ground, kote unakupata maji. Hata usijali na nikutoe hofu, maji ushapata. Ushapata.
Kwa hiyo utaniletea room.
Maji kwanza yamejaa room kwangu. Na of course hata kama ukitaka kuletewa room nakuja, sio mbaya, free delivery.
Basi poa, afadhali mambo ya kumtumikia Mungu hayo ya.
Hayo sio? Of course ni hapa. Ni hapa sasa sijui jamaa atakuwepo. Odi. Wa, kuna mtu anakuja. Umesikia nyie? Oa.
Okay, sawa.
Wa kike sio sawa, kuna mtu anakuja. Sawa? Wa kike uko.
Mwambie aingie.
Karibu. Karibu sana.
Asante.
Mary, karibu sana kanisa.
Mary, kaa.
Karibu sana.
Mmeanza lini tena na mmefahamiana lini na Evans?
Unakaa
Ndio, na huyo ndo Evans ambaye alikuwa anakuambia siku ile.
Kijana huyu muda wote ni kuyakata. Karibu, karibu.
Karibu sana Mary.
Asante.
Karibu, karibu, karibu. Yes, Mary, karibu bwana.
Nice, karibu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu na ujisikie uko kama kwenye room yako.
Ni wewe bwana.
Na of course mimi naishi hapa.
Nimetoka kufahamu.
Na kama unavyoona memba zangu hao wote wanne wote una bahati leo umewakuta wote.
Yaani tena nimeshangaa, sasa unakaa naye?
Mimi nakaa humu Mary.
Kumbe mnafahamiana.
Karibu sana.
Sana. Tunasali naye yule. Sio mvivu kama wewe kuja kanisani.
Ah, huyu yuko busy sana na mambo yake.
Sema mimi kwa sasa hivi nitaanza kuambia.
Utamwambia mambo ya kwenda kanisani. Sasa amekwambia eh?
Kama tulivyoanza leo.
Wewe subiri jioni nimwambie twende sala uje uone atakachokisema. Nitakupa jibu yake atakachoniambia.
Utaniambia.
Ukiangalia maji kama unavyoyaona ni kama stock nzima imejaa humu kwa sababu ni biashara. Ah, ndiko nimeshasahau, nimekaa tunapiga story kumbe na kiu rafiki yangu, sorry. Ila uzuri maji yako hapa hapa.
Usijali.
Usijali. Tena kumiminia kidogo.
Asante.
Nashangaa unazunguka.
Basi sasa.
Haya atakutosha? Ah, maana nimeona una kiu rafiki yangu, umetoka huko.
Na kweli nilikuwa na kiu kweli yani, asante.
Sasa mpaka Kariakoo wakati free delivery iko hapo. Si unaona madumu yote mengine yameisha hao.
Nilikuwa sijui.
Ukiangalia stock zote huko ni madumu, biashara nyingine ziko huko.
Maana hii sio room sasa, ni duka la maji.
Mary, huyu ndo Evans mfanya biashara wetu mkubwa humu ndani. Ila ambacho nimeshangaa kidogo sikujua kama ana kipaji cha kutafuta nani marafiki.
Isaac bana na masiara.
Hongera sana bwana Evans.
Kaka, mbona umeanza sasa?
Hadi umetuletea Mary humu ndani. Ah, asante sana. Ah.
Isaac of course mambo yake ndio hivyo. Nimeshamzoea.
Unamuonea tu tena Isaac nje mpole kama nini. Wewe ndio unamfanya anakuwa na fujo.
Mi huyu mpole huyu, mi namuonea.
Ndio.
Wewe huyu humjui kwa sisi tunaomjua tumekaa naye kwenye
Tena
Ah, Evans.
room, tunamfahamu vizuri.
Evans bwana usinichongie.
Sema unajua nini? Of course mi kitu ambacho napenda kwenye hii room tunaishi kwa ushirikiano, tunashirikiana vitu vingi.
Sana.
Na ukiangalia vijana kama unavyowaona sasa hivi kila mtu hapo ana jambo lake anafanya.
na maji wanakuungisha.
Muhimu, na pia wanatafutia wateja.
Mfanya biashara mkubwa sana wewe.
Magrupu ya WhatsApp.
Lazima tumsupport.
Anafahamika mpaka nje ya chuo.
Mary, na sio hilo tu. Yaani kwa mfano watu kama akitoka, tunamtafutia wateja tunauza.
Hapo wanaongeza chumvi zao. Sasa nadhani sasa hivi ngoja nichukulie kabisa maji rafiki yangu.
Chumvi tena.
Bwana unipe kwa kweli niende.
Mtoto.
Aya, hapa ndio amejaa sana.
Unajua kuchagua wewe. Sema yote yako vizuri.
Jamani, hata usiniwekee tu niende, maana nina kazi hapa.
Ah, no, nakubebea.
Asante jamani. Jamani, bye.
Asante Mary, karibu sana Mary tena.
Karibu tena bwana Mary.
Asante na niende nitakuja.
Mary, karibu tena.
Karibu tena Mary.
Karibu aisee, tumefurahi sana kufika.
Aya, mwana na
Oa, washikaji.
Haya, na kwako pia.
Biashara Evans huyo.
Au sio?
Haina noma tu.
Haya.
Ngoja kwanza nimsindikize rafiki huyu.
Pamoja mida mwana.
Haina noma. Sasa madam, ah, of course.
Kwa kaka room.
Kwa hizo rafiki yangu. Oa, Mida.
Haina noma mwanangu.
Haina noma.
Pamoja.
Sikuweza kuongea chochote. Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyu Evans anaishi na Isaac ambaye hana muda kabisa na biashara. Wakati ingekuwa ni chansi nzuri kwake na yeye kufanikiwa. Maana Waswahili wanasema kana waridi unukie. Mimi kila siku nalia na biashara zangu haziendi. Kumbe siku zote namfukuza malaika aliyekuwa anajua kabisa namna ya kunifumbua macho. Ila kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi. Naamini huu ndio wakati wangu sahihi wa mimi kufanikiwa. Kwa kiasi kikubwa Evans alikuwa ni msaada kwangu. Alinifundisha yote niliyokuwa nakosea. Nilinyamaza na vilio vyangu vya kukopesha watu. Yaani sijui kama naweza simulia furaha nilionayo. Ila kwa asilimia kubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana da, Kimbilio na msaada wangu daima viko kwake. Mafanikio yangu yaliwashtua wengi, hasa hasa roommates wangu. Halo.
Halo.
Mambo.
Poa, mami mzima.
Mimi mzima mwaya, niambie.
Asante jamani, mzigo wangu umefika, hata sijategemea.
Jamani nashukuru Mungu umefika.
Umefika tena mapema kweli, nashukuru sana. Nilikuwa na wasiwasi naweza sasa usinisikie, maana siku hizi vibaka wengi.
Yaani mimi mwenyewe niliwaza pale unaniambia basi limechelewa kufika da, jamani Mungu mwema. Unajua bwana sijazoea kutuma mizigo ya gharama kiasi hiki. Mara mwisho nilituma wa 200,000.
Aha.
Sasa hivi wa 800,000 parefu shoga yangu, nikawaza ingepotea.
Yaani mwenyewe nikasema hizi hela nitapona kweli.
Jamani ubarikiwe. Yaani nimefurahi kweli kama umefika jamani mteja wangu.
Asante mami, ubarikiwe pia, nashukuru sana.
Haya mwaya, uwe na siku njema.
Asante na wewe pia.
Asante.
Haya.
Afadhali jamani. Wanaanza hapa.
Shoga, mzigo wa 800,000 makubwa.
Mi nikajua biashara imekushinda, maana sioni mizigo sasa hivi.
Namshukuru Mungu jamani, mambo angalau sasa hivi.
Makubwa.
Haya. I thank God that at least I managed to touch one soul. Nancy alivutiwa sana na mafanikio yangu ya biashara, na hivyo aliniomba nimwelekeze ni kwa namna gani niliweza kufanikisha biashara zangu na masomo kwa wakati mmoja. Na mimi nilimwelekeza kwa moyo mmoja. Sasa ule msemo wa tembea na waridi unukie ulitimia kweli. Isaac alibadilika kwa kiasi kikubwa. Akawa ni mtu wa kujichanganya na watu na walimpa ideas mbalimbali kuhusu maisha nje ya masomo. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. Na kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, wanadamu walivyonishambulia. Mimi Mary nimemaliza degree na nina hela kutokana na biashara zangu ambazo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ni kwa ajili ya kijana Evans. Nimejitahidi sana kuzuia hisia zangu, ila acha niseme hivi, nimemaliza degree, nina biashara yangu, lakini pia nina mtu ambaye ni sahihi sana. Alinipenda na kunionyesha njia sahihi. Wacha tu niseme, nakupenda Evans. Every single bit of my heart beats for you. Najua ni Mungu tu aliyekuleta kwangu. Sadaka yangu kwake ni kubwa sana. Ninaomba sana furaha hii idumu milele yote. Nitasimulia mataifa ya kuwa yule Evans ambaye hakuwa anapenda kusali ila alifanikiwa kibiashara, leo anasali sana. Na kubwa kuliko, kaopoa chombo. Mimi ni nani hata nisiseme. Na msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ila bado nabaki na swali kichwani mwangu lisilo na majibu kabisa. Leo hii namwacha Evans chuo. Hivi kweli ataweza kujitunza kwa ajili yangu?